Feli mtihani. Sijui nini nini, ndio maana wewe ulikuwa unakumbuka kula tu baada ya kujisomea. Alafu wakati huo huo unamsomea aliyefeli form 4, wewe ulifeli la saba. Sasa hapo msomi ni nani? Mchungaji, mbona unaondoka? Kwa hiyo yani unamlaumu wa form 4 wakati wewe la ngapi? Muulize jirani yako, mwenzangu umeishia la ngapi? Sasa si bora na mtoto wako amekuzidi, ameenda mpaka form 4. Anajua na Kiingereza kidogo, wakisema how are you anasema I'm fine. Wewe wakisema how are you, how are you unasema wajuu sijawaona. Yaani uelewi kinachoendelea, alafu unamsomea mtoto wako, unamsimanga wewe ng'ombe kabisa. Sasa kama ng'ombe wa form 4, huyu wa la saba tumuite nani? Wengine wanamwambia mtoto wake ukifeli sitaki nikuona hapa nyumbani, ili asije kukaa na feli ya mwenzake. Mbona wewe ulifeli upo nyumbani? Acha kuumiza makovu. Kuna watu wameumizwa, yale matokeo yanamtesa mtoto wako, alafu na wewe unamsimanga. Kwa nini unamsimanga mtoto wa watu? Alisoma. Usifikiri anayefeli mtihani hana akili. Usiwe na logic hiyo. Mtihani ni kipimo kidogo mno, kwa sababu mtihani inategemea. Mtihani ni kama penalty, unarukia huku wanapigia kule, na wewe unasema hiyo go, maana siwezi kurudi hivi tena. Ukirukia kule kule walikopigia ndio unadaka. Ndio maana hakuna timu duniani inamlaumu kipa kufungwa penalty. Timu zinamshangaa kipa kuokoa penalty. Akiokoa ameokoa, maana penalty asilimia 99 point ngapi ni goli. Ndivyo ilivyo mitihani. Mwanafunzi anasoma haya, wanatunga kule. Maana aliyetunga mitihani sio shangazi yake, kwamba mwambie tumetunga mambo haya ukasome haya. Na mnaelewa mitihani ya Kiafrika. Mitihani ya Kiafrika utafikiri ushirikina. Yaani mtu anayetunga mtihani, yani ni utafikiri mchawi kasoro hana ungo. Yaani analificha swali. Unajiuliza analifichaje swali? Anaenda kutafuta mavocabulary, anaweka mle mabonde nini, matemino na nini, mpaka mtoto anashindwa kuelewa hili neno linamaanisha nini. Yaani aliyetunga mtihani na yeye mwenyewe akikaa kuufanya anafeli. Sio uongo. Kama unafikiri mitihani ni miepesi, kwa nini wanaosaisha wanatumia marking paper? Kwa nini watumie marking paper kama wana akili? Kwa nini asisome tu swali, jibu ni hili, huyu amekosa. Swali, jibu ni hili, huyu. Kwa nini wanasema? Maana yake hata wanaosaisha wenyewe wangekaa wangefeli. Kuna maprofesa wengine vichwa sijui vimeendaje. Yeye alisoma kwa tabu, anataka na wengine wasome kwa tabu. Hii ndio shida. Msomi mzuri anayejitambua ni yule ambaye yeye alisoma kwa tabu, alafu yeye anavunjia vunjia wenzake apite kwa njia rahisi. Huyo ndio msomi mzuri. Ukiona msomi mzuri anatunga maswali magumu, ujue huyo kichwa chake pia ni kigumu. Haki, yani taaluma ya ualimu amerukia tu, sio mwalimu. Mwalimu wa kweli anawasaidia watu wafaulu. Ndio maana kuna watu wanang'ang'ana waende kusoma nje. Unajua kwa nini? Wazungu hawana complicated. Wazungu hawafichi mitihani. Mitihani sio uchawi. Mitihani ni kupima yale niliyokufundisha umeyashika. Unasema degree za wazungu ni sharo. Haya, sasa njoo tuje kwenye application. Kama mitihani yetu inatufanya tuwe bright, tuwe na akili, tuwe clever, mbona tumeshindwa hata kutengeneza vijiti vya kutolea nani? Wazungu na elimu yao mnayosema shalo ndio wanaokuja kusimamia mabarabara yetu, ndio wanaokuja kusimamia kila kitu, ndio wana akili, na hata wakija hapa tunawaajiri kwa pesa kubwa. Hao ambao tunasema elimu zao ni shalo, mbona wametuzidi katika vingi, viwanda vingi kwao, kila kitu kiko kwao.
Sisi mitemino mingi kichwani tunaishika. Mitihani migumu mpaka mtu anatoa jasho. Elimu ya Waafrika feki kabisa. Yaani hatumfundishi mwanafunzi ili akitoka nacho aje kufanya application mitaani kwa practical. Unamfundisha vitu ambavyo hata kiondoka haji kuvitumia huko. Ndio maana tuna wasomi wengi wamejaza matemino na maneno mengi, lakini zero kabisa kwenye utendaji. Unamuuliza mtu, mbona hii barabara imekaa nani hapa? Utasikia upembuzi yakinifu, sijui nini, vitu gani, sijui wana mitemino mingi kwenye sentensi. Unajua udongo huu una unyevu, una chepe chepe, sijui una vitu gani. Hatutaki hiyo misemo, tunauliza barabara ina mwaka mmoja, kwa nini? Lakini nenda za wazungu hao mnaosema elimu yao sharo, anakupigia barabara. Sisi waliwahi kuja kutujengea kutoka Uyole kwenda Malawi, tunaiharibu sisi wenyewe. Uchaguzi ukipita wameiba, unachoma barabara kama vile ndo alikuwa msimamizi. Ho, tumeziharibu. Lakini ile barabara sasa hivi ipo mahali ambapo haijachomwa, ni mkeka mpaka leo. Ina miaka mingapi? Zaidi ya 10. Lakini mimi kuna barabara huko mjini zina mwaka mmoja, miezi 6, mashimo. Na elimu zetu hizi ngumu. Watoto mpaka wanaweka miguu kwenye makarai. Mtoto anasoma mpaka damu inatoka puani. Eti anaenda kufanya mtihani. Wazungu hawana shida, hawana complicated. Mimi niliona nilipokuwa chuoni, masomo ya wazungu yote tulikuwa tunapata 100. Alafu tumeelewa mpaka leo tumeshika. Ya Mwafrika unakariri mpaka pua inatoa damu. Ukimaliza kujaza na kuna nini na yenyewe yamefutika kichwani. Umesahau. Ukirudia mtihani ule ule uliopata 100 unapata 0. Amen. Kwa hiyo usimuumize mwenzako kwa sababu alifeli kwenye eneo fulani. Uwe na moyo wa msamaha. Mungu akujalie. Wenye kukosea ni wengi. Usipowasamehe utabeba wangapi? Nilisikia wifi alikuwa ananisengenya. Rafiki, kwanza ukiona unasengenywa una bahati. Kwa sababu definition ya kusengenywa maana yake wewe ni mbabe, wanakuogopa, hawawezi kukuambia live, inabidi wakae pembeni. Siku zote anayesengenywa ni mbabe. Uliona watu wanampa bosi live, mshahara ukichelewa wanakaa kwenye miti kule, hawezi kumwambia mchungaji mshahara, wanakaa kule, utasikia ndio mchungaji akisema hey, barikiwe baba za leo. Yaani kama vile walikuwa na kumbe walikuwa sema anasema unajua anachelewesha mshahara kwa sababu yeye Wakristo wanamtumiaga imethibitishwa sijui mwisho anamuita mmoja mbea katikati yao, hey, njoo. Mlikuwa mnaongea nini? Hamna, yani si unajua njaa tena, yani boss siku zote anasengenywa. Ukiona watu wanakusengenya, wewe ni boss. Wewe ni mbabe, wanakuogopa. Uliwahi kuona watu wanakasengenya katoto kadogo? Kwamba hey, ona kama kitanda kama kamefanyia idara ya maji. Kwamba hey, katakuwa kamefanyia idara ya maji hapa. Dawasa naiona hapo. Alafu katoto kanatokea, wananyamaza. Uliwahi kuona? Kitoto kikifanyia DAWASA idara ya maji kinashika masikio. Ah, wewe nini hapa? Kanaambiwa live kwa sababu hakaogopwi. Basi ukiona watu wanakusengenya, uwaambie siku nyingine kama mna kikao cha kusema habari zangu, pitieni soda. Wapo wachukue soda wakakae, wao wanakusema huku wanakunywa. Maana wewe ni mbabe wao. Kwanza wewe ni somebody. Kama kuna watu wanaacha kujadili vikoba, vikao, vitu gani, wanakujadili wewe. Alafu na wewe una panic baada ya kusema asante Yesu. Watu yaani mpaka na mimi nasemwa, nakaa kwenye vichwa vya watu.
Niona nzuri ukashone itakupendeza, alafu na za mashono hizi. Anaanza wifi, mengine una tusamehe, mengine gani? Mimi sijasema mengine, sijasema nini. Mimi sio mtoto wa kupaniki paniki hovyo. Wewe mwana wa Mungu ni daraja la juu, ni daraja la viwango, sio wa kupaniki hovyo hovyo. Achilia, samehe, wapalie makaa. Amen. Nikanywe na soda. Se, barikiwe sana. Wewe usipate tabu. Achilia, samehe. Mwambie jirani yako kuanzia leo. Kuanzia leo. Mwambie shetani ataisoma namba. Mwambie shetani atachakaa. Atachakaa kwa kweli. Kwa sababu yale yote masirasira, vinyongo vinyongo, tunataka moyo wako upigwe deki, uwe safi, usiwe na hiyo makorokoro yote, uwe na amani kuanzia leo. Mungu aendelee kukuwezesha uwe na afya kamili. Kwani ni vichwa viume kwa sababu ya watu? Upate vidonda vya tumbo kwa sababu ya watu, msongo wa mawazo kwa sababu ya watu, upate pressure kwa sababu ya watu. Na unajua wakati mwingine kinachouma, huyu unayepata pressure, yeye anakunywa soda, yeye anakula nyama, wewe ndio unayeteseka. Nilisema wakati mwingine inauma, umekosana na mumeo, wewe unawaza alafu yeye anavuta vitatu form 1, form 2. Wewe usingizi haupo, mwezi anakoroma. Unajua inauma. Bora na yeye akose usingizi. Sasa yeye anakoroma. Alafu kwa hiyo fika mahali kuanzia leo, yaani useme kiumbe nilishaambiwa. Wewe ni kiumbe pasua kichwa. Kwa hiyo kuanzia leo halali macho mtu hapa. Na wewe unavuta vidato form 1, form 2. Mimi sasa ndio naanza digrii ya kwanza, digrii ya pili. Halali mtu macho hapa. Achilia kwa afya yako mwenyewe. Unajua mengine unakuwa unajitesa nayo. Wakati huyu aliyekukosea mwenzio wala. Amen. Mnanielewa wana wa Mungu? Mnanielewa wana wa Mungu? Mnanielewa wana wa Jehova? Kwa hiyo mtu yeyote asikusumbue kuanzia leo. Nimekwambia, nimekuletea haya mambo 7. Nataka ikifika Jumapili uwe graduate ambaye ni mtu mwingine kabisa. Mpaka mke wako ashangae, hivi ni baba John huyu? Nilikuwa namfahamu, ametokewa na nini? Amehitimu. Ujinga ujinga umetoka kwenye kichwa chake. Huyu ni mama fulani. Yaani ukimnani tu, siku hizi ni yeye. Watu wanabadilika jamani. Mwambie enzi zile za kale zimepita. Enzi za ujinga, kuzilazila, maana tuko tu mama tusalikikuta mahali lina viringa viringa hivi, alafu lina Morogoro mnaliita aje baba kwa Kiruga? Yapo. Kiruga, lakini wewe umekulia Uswahilini, umezeekea Uswahilini. Kwa hiyo kwa Kiruga kuna majina yao. Sasa lile ni dudu bwana la ajabu sana. Linakuwa linakazana kuviringisha zamani, ukiligusa kidogo tu pa linakuwa kama lilikufa mwaka jana. Yaani kama lilikufa mwaka jana. Kama sio liliokuwa linaviringisha hapo. Kimya. Unalisukuma na kulisukuma linaenda tu. Kama yani halipo. Ukikaa kwa muda kidogo linaanza na mguu wa mbele. Yaani linauliza, oya, upo? Nikiona kimya linaanza na mingine. We. Aya. Nikiona kimya linajua ameenda, linaamka, linaendelea na shughuli yake. Wako wa mama wana kisilani. Ukimgusa tu, safari hii tunataka ugraduate.
Uwe msomi wa kiroho ambaye hatikisiki na vitu vidogo vidogo, hatikisiki na mambo madogo madogo. Kwa sababu mimi nimefanya utafiti kidogo, mambo yanayoharibu mahusiano sio mambo makubwa, ni madogo madogo. Ndio maana kuna ndoa zingine unaenda kupatanisha, hakuna anayeeleza tatizo. Unasema eleza, utasikia mchungaji huyu humjui huyu, ana kiburi huyu. Nieleze matatu tu kuhusu yeye. Mchungaji, nitaeleza mangapi? Nikisema nieleze mambo ya huyu tutakesha. Mwambie, ndio maana nimepanga muda tukeshe kwa ajili ya huyu. Eleza sasa, wewe mchungaji tuombee tu. Huyu unamgeukia huyu. Na wewe eleza sasa, wewe mchungaji. Huyu mama umfahamu huyu. Ana kiburi. Eleza sasa. Ana makosa mengi mchungaji. Niambie matatu tu. Hawezi. Unajua kwa nini? Wameanzia mfagio. Sasa wataeleza mfagio mbele ya mchungaji. Wameanzia kikombe cha maji. Wameanzia sijui kupiga deki. Vitu vidogo vidogo ndivyo vinavyoharibu. Mmoja anasema, nani ameweka mfagio hapo? Mama fulani, acha uchafu. Naye anasema, na wewe sasa ukiondoa na wewe, niondoe mimi mfagio. Na niondoe. Tayari kesi kubwa, wanahamia vitu vingine tukadada kwa mfagio. Naomba uhitimu katika jina la Yesu. Ujinga huo uondoke. Sijui kama mnalielewa somo langu. Mnalielewa somo langu? Yaani somo langu nataka, yani wewe uishi kama wewe mwenye moyo mweupe, usio na mawaa. Yaani upunguze pressure na vitu mbalimbali. Lakini pili, nafundisha haya, nataka hata huyo mwenzako naye kaa naye kwenye familia, kwenye kwaya, kwenye kanisa, na yeye aenjoy kuwa na wewe. Yaani narudisha mawazo na mtazamo kwenye maisha yako. Maana siku hizi mafundisho mengi yamejaza kukuambia maadui. Maadui zako watasambaratika mara saba. Maadui zako wale wale wanaosema amen. Kumbe mwingine anamwangalia adui yake huyo hapa.